Basi kama ndo unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi kama ndo unanisikiliza kwa mara ya kwanza, kumbuka unasikiliza Arusha Online Radio, ambaye basi ni mimi Zablon Joshua Kingira nikitokea hapa Arusha, ambapo na broadcast matangazo haya straight kutoka hapa Dubai, nikikwambia restaurant names matter, restaurants names matter in the first date. Kama basi unampeleka mpenzi wako kwa mara ya kwanza, unampeleka kwa mara ya kwanza date, restaurant names zina matter sana. Restaurant gani unataka umpeleke na zina wadhifa gani? Jina la restaurant na unalisemeje jina la restaurant? Basi kama unanisikiliza niambie kwa live stream zangu hapo YouTube, niandikie kwamba Zablon nakupata salamu kabisa na nakusikia vema. Ninaposema restaurant names matter namaanisha nini? Kama ukiwa hapo Arusha, kuna only one restaurant unataka uende, The Banana House. The Banana House iko hapo Mianzini. Ukifika Mianzini pale au Ilboru, ukaulizia mtu yote The Banana House, The Banana House restaurant, watakueleza, na inaongozwa na CEO Ben Ombeni na manager pale kuna Masai Mbea. Kama watu mnafuata sana mambo ya mtandao mtamfahamu Masai Mbea ni mchekeshaji, lakini sasa hivi bado pia ni general manager wa restaurant ile. Ile restaurant ukienda basi unapata vitu ambavyo ulikuwa umevitarajia kwamba unaweza kupata kwenye restaurant za zenye wadhifa wa hali ya juu. Na kutokana na ninavyokuambia kwa nini the first name of the restaurant, that's matter, real real matter, because when you say, let's say, Seville, or you say the Banana House in Arusha, or you said Onse House, or you say the Palm, or you say Arusha Hotel restaurant, that it's just something out of this world that it's already come to your mind what kind of service you are going to get from there, or how the waiters will treat you. Your expectation is very, very high from the first, just the first name of the restaurant you hear, make your expectation to be higher. Na ninavyokuambia hivyo ni kwa nini nachanganya Kizungu na Kiswahili kiasi, kwa sababu najua nina watazamaji wengi wa Kizungu na Kiswahili pia. Basi unapokuwa unampeleka mpenzi wako first date, nakumbuka lazima ukujue restaurant unampeleka ina wadhifa gani, wana serve chakula gani, mpenzi wako anapenda chakula gani, wewe mwenyewe unapenda chakula gani. Ukifika pale hata menu ile ukiipata tu umeshajua nataka niode nini, na chakula kile kitakuwa kikoje, kina taste vipi, na mambo mengi mengi, na utakunywa wine gani, na utakuwa una compliment haje restaurant yenyewe. Na basi pale mpenziwe au unayepatana naye, basi yule atakuwa amejua kwamba ulimpeleka mahali ambako ni classic, na kutokana na classic ule mapenzi yataendelea na yataendelea kuwa mema kabisa na mazuri. Na kama basi unavyojua sasa hivi Kenya, unajua Kenya wanapenda kutrend sana, na kuna watu walikuwa wanaulizwa restaurant, unajua restaurant fulani, wewe unapenda chakula kutoka restaurant fulani, unapenda. Kuna watu wengine wanataja restaurant ambazo hata hazikuwa, wengine wasikia wanauliza kwani tuko nchi hii hii au wako nchi tofauti. Ina maana we kama unakaa Arusha bwana, kama mchizi wangu mtu wa Arusha, unajua mchuga sio mchuga sana, miogo sana ile nini, viazi vitamu sana nini, supu nini, tafuta siku moja, tafuta 30,000 kako 40,000, nenda pale The Banana House restaurant, hudumiwa na watu waliokwenda shuleni. Hudumiwa na mtu anakuambia, "How are you sir, how can I help you, what would you like to have, can I offer you something?" Unanielewa? Yaani umefika tu umeshaambiwa wewe ni nani, unajua nikusaidie nini, nikupatie nini, ungependa upate nini. That's the restaurant we are talking about. Kwamba unapokwenda kwa restaurant tu unajua kwamba ninachokwenda kupata ni kitu ambacho it's out of this world. Na mimi na encourage watu wengi sana ambao wanatokea Arusha, wanatokea Afrika, wanatokea kila mahali, jaribuni ku explore out of our cuisine, explore food outside of our African continent. Try to eat Arabic food, try to eat English or Italian or American, Mexican. Eh? Jaribu vyakula Chinese, Japanese, jaribu sushi, nenda jaribu nawe sushi, kula nyama mbichi kiasi. Leo nilikuwa namsikiliza Jalas na Kamene.
Kamera naongelea mambo ya kapasho. Nenda kajaribu. Nenda kajaribu mtu wa Chugga, nenda Chugga pale. Nenda restaurant ambayo unajua wana serve kitu ambacho ni out of this world. Nenda kajaribu kuambie nataka nile kapasho. Hata kama unajua kulaga kapasho, nenda waambie nataka nile kapasho. Kapasho ni nini? Ni nyama mbichi, inawekwa hiki, inawekwa kile, inawekwa kile. That's the restaurant we are talking about. Sababu ile restaurant iko na standard zake. Na standard zake zile unaenda unapata kachakula kadogo 30,000, 25,000 na ka wine hapo nini. Unajua you give yourself things and life goes on. Kwa hiyo basi kama unasikiliza hapo YouTube, tafadhali niambie unasikiaje sauti yangu? What will you love to be I talk next? Unajua nini utataka niongee baadaye na video nyingine nataka kuja kupiga baadaye. Na topic ni nyingi sana katika live stream siku zote, lakini tujaribu kukuza Arusha Online Radio. Nenda basi pale Arusha Online Radio, kuna clip fulani hapo niliweka ya Majanaba, mtu wangu sana, mtu wa Arusha, Chugastyle anatuwakilisha sana kwenye mambo ya Bongo Star Search, mambo ya Cheka Tu, pia alikuwa kwenye zile harakati za kutafuta jinsi ya kuingia Cheka Tu aanze kuchekesha watu, lakini unajua Chugga lazima tu kila mahali, lazima uende usababishe kila mahali. Nenda kaangalia hiyo video ya Majanaba, andika tu Majanaba utapata katika Arusha. Ukiandika Arusha Online Radio alafu andike Majanaba interview utapata hiyo video. At least tuifikishe 1000. Unajua ukifikisha 1000 unaendelea, mambo yanakuwa swafi na basi siku ya siku utashangaa tunafikisha 2000, 3000, views 5000, views 20,000, views 100,000. Na basi hata hii Arusha Online Radio itakuwa platform moja kubwa kubwa sana ambayo watu hawataamini baadaye in future, na utakuwa umesaidika na umesaidia wengine, na mimi nimesaidika na nitajiboresha zaidi na zaidi, na tuweze kuendelea na kukuza biashara zetu zile tunazozifanya. Mwenyezi Mungu akubariki. Ni mimi wenu Zablon Showaki kutoka hapa Dubai. Hii live stream ina broadcast kutoka hapa Dubai, lakini Mwenyezi Mungu akisaidia soon tutakuwa tuna broadcast kutoka hapo Arusha Online. Arusha kabisa, Arusha itakuwa ndio Arusha Online Radio itakuwa imekita mizizi yake pale Arusha, na tutakuwa na vijana wengi sana. Natarajia kina Fecture, kina Fecture, kina Majanaba, machizi wangu wengi wa Arusha, hata Beneficial, kina Miladi Ayo. Siku moja tu host hapa Arusha Online Radio tupige ka interview. Unajua kuna washikaji zangu ambao ni wanamuziki pia nitajaribu kuwa host, tupige maswali mawili matatu, tucheze nyimbo zao hapa Facebook na YouTube na kila mahali. Unajua ni platform, wakigeni wao na mimi na gain kiasi. Then at the end of the day huwezi jua Mwenyezi Mungu ametupangia nini. Unaweza kushangaa ikawa kubwa, mama yetu Samia Suluhu akaiona akasema, hey vijana nyinyi mfanya kazi njema, kwa nini nisiwapatie kiasi hiki cha fedha? Kaanzisheni radio iwe ni radio ya ukweli. Sababu hata ndoto siku zote, ndoto unazoishi nazo kichwani bado zinaishi kichwani mwako tu, lakini zile ndoto ulizozitoa kichwani mwako ukazitransform zikaja kwenye uhalisia, hizo ndizo ndoto. Na basi ni ndoto tu nimeamua kuileta kwa uhalisia kwamba Arusha Online Radio ilikuwa ni ndoto wakati wa corona. Niliona bwana, hii wakati wa corona, kwa nini tusifanye kitu? Kwa nini tusiwe tunapiga kipindi hapa Arusha Online Radio, alafu tukishakipiga kipindi kile tunakitupa pale YouTube, tukimaliza kutupa YouTube tunakitupa pale Facebook, alafu basi tunaona watu watakavyofurahia na watu wanajibamba sana, kwa sababu ndoto siku zote ni hapa. Ukishaziweka hapa kichwani, uzitoe, uzitransform, uzilete kwa uhalisia. Basi usikumbuke topic ya leo ilikuwa restaurant unampeleka mpenzi wako, that's really matter. Jina la restaurant lenyewe linaelezea quality ya service mtakayoipata pale, quality ya chakula mtakazozipata pale na vitu vyote hivyo. Na wasii sana watu wa East Africa, jaribuni kutoka na kuendelea kufanya mambo na basi mnapofanya mambo yale, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Utatafuta hela zaidi, utakuwa mpambanaji, sababu unajua nikitaka kwenda restaurant nzuri lazima niwe na hela. Nikitaka kumpeleka mke wangu mahali lazima niwe na hela. Ukitaka kupeleka watoto wako shule nzuri lazima uwe na hela. Sasa hiyo ndio upambanaji, utapata akili na uchanganuo zaidi na zaidi wa kuweza kupambana. Basi usisahau unasikiliza Arusha Online Radio, na ni mimi wenu basi nilikuwa natangazia kutoka hapa Arusha Online Radio, ikiwa ni hapa Dubai kwa sasa, lakini kwa wiki zingine 3-4 zijazo tutakuwa tunapiga vipindi vyetu kutokea hapo Arusha Kabisa Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na usiku mwema, mchana mwema na asubuhi njema. Uwe na siku njema. Alamsik.